Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Mahakama Kuu Dar es Salaam imetengua hukumu iliyoiamuru kampuni ya simu za mkononi MIC Limited almaarufu Tigo kuwalipa wanamuziki wa kizazi kipya Hamis Mwinjuma almaarufu Mwana FA na Ambwene Yesaya almaarufu AY kiasi cha shilingi bilioni 2.1 kwa kukiuka sheria za umiliki. Jaji Joaquin Dimelo amethibitisha uamuzi huo baada ya kukubaliana na rufaa ya Tigo kuwa mahakama ya wilaya ya Ilala haikuwa na mamlaka ya kisheria kusikiliza kesi hiyo. Uamuzi huo unakuja huku tayari wanamuziki hao maarufu wa muziki wa Bongo Flava wakiwa wametia fedha hizo kibindoni baada ya vita kali ya kisheria kati yao na Tigo ambayo ilipinga kwa nguvu zote kusimamisha utekelezaji wa hukumu hiyo bila mafanikio. Kampuni hiyo ililazimika kulipa fedha hizo baada ya wasanii hao kuikaba kooni kwa kukamata akaunti zote baada ya kupata amri ya mahakama ya Ilala. Kufuatia maombi hayo ya utekelezaji wa hukumu hiyo baada ya kampuni hiyo kuchelewa kuwalipa. Wakati ikiwalipa fedha hizo, kampuni hiyo tayari ilikuwa imeshafungua maombi mahakamani ikiomba kibali cha kukata rufaa nje ya muda, na baada ya kufanikiwa kupata kibali hicho ndipo ikakata rufaa hiyo. Wakili wa kampuni ya Tigo Rosani Mbwambo ameliambia Mwananchi kuwa atawaandikia barua wasanii hao kuwataka warejeshe fedha walizolipwa na mteja wake. Nikimnukuu amesema kama hawatafanya hivyo tutafungua maombi ya utekelezaji ili tupate amri ya mahakama ya kukamata mali zao, amesema wakili Mbwambo, na kuongeza ikilazimika tutaiomba mahakama pia iamuru wafungwe. Uamuzi huu wa mahakama unaweza kusababisha vita mpya ya kisheria kati ya wanamuziki hao wenye umaarufu mkubwa hapa nchini na kampuni hiyo ambayo ni miongoni mwa kampuni kubwa tatu zinazotoa huduma za simu za mikononi nchini. Hukumu ya amri ya kuwalipa Mwana FA na AY ilitolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Ilala Juma Hassani Aprili 11 mwaka 2016 kufuatia kesi ya madai iliyofunguliwa dhidi ya Tigo. Hakimu Hassani aliridhia kuwa Tigo ilikiuka sheria ya haki miliki na haki shirikishi kwa kutumia kibiashara nyimbo ambazo ni Usije Mjini na Dakika Moja kama miito ya simu bila ridhaa wala makubaliano nao. Tigo haikuridhika na uamuzi huo na ilikata rufaa Mahakama Kuu kupinga hukumu hiyo. Kampuni hiyo ya simu iliwasilisha sababu 11 za kupinga hukumu dhidi yake, lakini Jaji Dimelo alitengua hukumu hiyo kwa kutumia sababu moja tu kwamba mahakama hiyo haikuwa na mamlaka ya kisheria kusikiliza kesi hiyo. Jaji Dimelo amekubaliana na hoja za Tigo iliyowasilishwa na wakili Rosani Mbwambo kuwa kiwango cha fedha cha shilingi bilioni 4.3 waliokuwa wakidai wasanii hao ni kikubwa kuliko uwezo wa kisheria wa mahakama hiyo. Mahakama za wilaya zina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya madai yanayohusisha fedha kwa kiwango kisichozidi milioni 300 tu. Katika hukumu hiyo ambayo Mwananchi iliona nakala yake, Jaji Dimelo ameandika kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 41 B cha sheria ya mahakama za mahakimu, mahakama hizo zinapewa mamlaka yenye ukomo na hazipaswi kwenda zaidi ya mamlaka hiyo. Jaji Dimelo amesema kuwa kifungu cha 4 cha sheria ya haki miliki na shirikishi kinatoa mamlaka ya masuala ya migogoro ya haki miliki kwa mamlaka za wilaya, lakini kwa kuzingatia ukomo wa mamlaka ya mahakama hizo kwa kiwango cha fedha katika shauri husika. Pia alisema kuwa kulingana na hoja na asili ya madai ya kesi hiyo, hakuna shaka kuwa huo ni mgogoro wa kibiashara ambao mahakama hiyo ya wilaya ilipaswa kuzingatia sheria zinazohusika kubaini kuwa haina mamlaka na kutoa maoni sawa. Katika kesi ya msingi namba 17 ya mwaka 2012, wasanii hao waliiomba mahakama hiyo itamke kuwa MIC iliingilia haki zao kwa kutumia kibiashara kazi zao za kimuziki walizozitunga kwa pamoja na kuzisajili katika chama cha haki miliki na shirikishi Tanzania COSOTA Septemba 24 mwaka 2010. Tigo katika utetezi wake kupitia kwa mkuu wa kitengo cha burudani na miradi David Zakaria ilidai kuwa MIC ilipelekewa nyimbo hizo na kampuni ya Cellulant Tanzania Limited walioingia nao mkataba wa kisheria kwa huduma hiyo na kwamba ndiyo inapaswa kulipa wasanii husika. Hakimu Hassani katika uamuzi wake alikubaliana na madai na hoja za wasanii hao kuwa mdaiwa alitumia kazi zao bila ridhaa yao na kwamba alijipatia mapato, huku wasanii hao wakipata hasara kwa kutofanya biashara kwa kazi zao hizo. Hata hivyo, hakimu huyo alishusha kiwango cha fidia alichodai hadi kufikia bilioni 2.1. Hata hivyo, tuliweza kumtafuta Alberto Msando ambaye ni wakili wa AY pamoja na Mwana FA kuweza kulizungumzia jambo hili kwa upande wake. Hata hivyo, jitihada ziligonga mwamba mara baada ya kupiga simu na simu hazikuweza kupokelewa.
Pigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali, usiache kusubscribe, like, comment na kushare.